Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad dara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubu la yafqahuna biha wa lahum ayunu la yubsiruna biha wa lahum adhanu la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Ama hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani zote zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila ya sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu chenyewe ama kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu kitabu chake kwa kusema walakad sarafna fi hadha alqur'ana linnasi min kulli mathal wa kana alinsanu akthara shay'in jadala, kwamba bila shaka yote amekipamba kitabu chake kwa ajili ya binadamu au kwa ajili ya watu kila aina mfano. Kama kwa katika kitabu chake hichi Allah kapiga kila aina mfano kumfahamisha mwanadamu ili afahamu nini makusudio na malengo Allah subhanahu wa ta'ala kumletea kitabu hichi. Lakini Allah asema tatizo, wakana insanu akthara shay'in jadala, tatizo la mwanadamu yeye hupenda sana majadiliano, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapomwambia hili basi yeye hujaribu kutafuta njia nyingine, ama akaona kwamba kuna njia nyingine kwa yeye ndio sahihi zaidi, ama ndio lina manufaa zaidi kuliko lile Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja mifano hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ama anaelezea kwenye kitabu chake, watlu alaihim nabaa alladhi atainahu ayatina, anasomea habari ya yule ambaye sisi tulimpa ishara zetu, faansalaha minha fatba'u shaytanu fakana min alghawin. Lakini baada ya kumpa ishara hizo na kumfahamisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio kakuumba na kaumba vyote na kisha akakupa malengo, kisha na kuna siku atatusimamisha mbele yake yeye ili kuja kuangalia, je, yale malengo aliyotupa tumeafikia. Lakini huyu baada ya kufahamu yote, faansalaha minha, yeye akaziweka pembeni, akazivua, fatba'u shaytanu, kwa hiyo shetani akaandamana naye, fakana min alghawin, kwa hiyo akawa katika waliopotea. Lakini Allah kwa masikitiko makubwa anatuelezea, wala ushina la rafanao biha, na lau kwamba yeye asingelivua ishara hizo, angeshikamana nazo na angeshikamana na angekwenda nazo vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka, basi Allah anasema la rafanahu biha, sisi tungemtukuza mwanadamu, tungempa utukufu uliokuwa mkubwa. Lakini Allah asema nini tatizo? Walakinahu akhlada ila al-ardhi, lakini yeye aliukumbatia ulimwengu, wataba hawahu, na akafata matamani yake. Kwa Allah asema kutokana hivyo kwamba yeye kaacha haki na akaikimbilia batil, na sababu ya kufuata batil si chochote, ni matamanio tu ya nafsi yake, ni kwake kupenda dunia. Basi Allah asema famathaluhum kamathalil kalbi, mfano wake huu ni kama mfano wa mbwa, intahmilu alaiha yalhathu, ukimpurukusha yeye ukampeleka huku na huku, ukimpeleka mbio basi atatoa ulimi nje, au tatrukuhu yalhathu, na ukimwacha pia hivyo hivyo atatoa ulimi nje. Allah baada hapo akasema dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, akasema huu ni mfano mbaya zaidi kwa wale watu ambao wanakadhibisha ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii kisa hiki kinamhusu kila yule ambaye alifahamu makusudio ya kuumbwa kwake, akajua baya na zuri, kwamba Allah asema huu ndio mfano wao. Kwa hiyo faksusul qasasa la'allakum yatafakkarun, basi uhadithie kisa, uhadithie hicho kisa ili wao wapate kutafakari. Kwa nini watafakari? Kwa sababu saa mathalul qaumu alladhina kadhabu biayatina, huo ni mfano muovu, mfano muovu mno kwa wale ambao wenye kukadhibisha ishara zetu, wa anfusahum kanu yadhlimun. Na kwa hiyo wafahamu kwamba wao wenye kufanya hivyo sio kama labda watukomoa sisi, la, basi nafsi zao wakawa wao wenye kudhulumu. Kwamba sisi tukiacha maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala na tukaacha makatazo yake, basi tufahamu hasara haiendi kwa mtu yote isipokuwa na hasara juu yetu sisi. Kwa Allah baada hapo asema fahamuni na muelewe Chochote nyinyi mtachokifahamu hakina ukweli isipokuwa man yahdi Allah fal muhtadi, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayemwongoa basi huyo ndio kaongoka. Maana yake yule mwenye kuufuata uongofu Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ndio katika huyo ndio yupo kwenye uongofu, huyo hasa ndio kwamba huyu ndio ana maisha yaliyokuwa mazuri, huyu hasa ndio kupigwa mfano. Lakini waman yudhlil, na yule mwenye kupotea, faulaika humul khasirun, basi huyu afahamu katika hali yote aliyokuwa nayo, katika fikra yote aliyokuwa nayo, labda na majumba na magari na pesa, lakini huyu akawa amekosa uongofu, hai anaishi nje ya uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu asema huyu yupo kwenye hasara. Hata kama ataona kwamba mimi hivi nilivyoona nina mali hizi napata faida katika biashara zangu, napata faida, atakiona kwamba katika hali yote, anasema huyu waman yudhlil, yani yule ambaye yuko nje na uongofu Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni mtu ambaye kapata hasara. Nini hasara yake? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema walakad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi. Kutokana na hivyo kwamba sisi tunapelekea watu ishara zetu, tunawafahamisha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na makusudio kuumba kwao, na kwa sababu wao wamekimbilia, wamefuata matamanio yao, basi anasema bila shaka tutawajaza katika jahannama wengi wa majini na watu. Lakini wenye sifa gani? Lahum qulubu la yafqahuna biha, anasema nimewapa nyoyo lakini hawafahamu. Nyoyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema adamu, Allah akampa nyoyo ya kuweza kufahamu hili zuri, hili baya, hili sawa sawa, hili halali, hili haramu, hili nikimfanyia mwenzangu litamkera, na mimi hili nikifanywa linakereka. Hili ya analifahamu mwanadamu nyoyo zake, lakini japokuwa na kufahamu kote huko, lakini bado yeye kabakia kwenye upotovu, bado kwenye upotovu. Kwa hiyo Allah anasema huyu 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 huyu, Allah subhanahu katika hao nitakaojaza jahannam, Allah tustiri na tuhifadhi sio miongoni mwao. Kwamba sifa ya kwanza, na anafahamu kwamba hili ovu, anafahamu kwamba Allah kaamrisha tusali na yeye asali, Allah kaamrisha, Allah kakataza sisi tusizini, Allah kakataza tuseme uongo, Allah akasema sisi tusisengenye. Allah anafahamu kwamba yeye yote anafahamu haya, bali kufahamu, lakini kwamba bado yeye haelewi. Lakini sifa namba moja. Lakini ya pili akasema walahum ayunu la yubsiruna biha, lakini Allah anasema wana macho lakini hawaoni. Subhanallah, macho anayo, wanaona wale watu wanaishi nje utaratibu Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yao kwa vipi. Leo nitachukua mfano mdogo tu. Leo watu wanakuwa wanaangalia ma celebrity kwamba ndio watu ni maisha mazuri, lakini hawaangalii maisha yao, wanaishi maisha gani? Wangapi wanaishia na kujiua na kuishi maisha ya udhalili, maisha ya tabu, maisha ya kutumia madawa. Angalia leo, mwangalie mtu ambaye anavuta sigara, wallahi inasikitisha. Kwenye kile kipakti cha sigara kile kimeandikwa hii sigara ni hatari kwa afya yako, imeandikwa pale pale. Angalia watu wenye kuzini, wanaona kama mtu fulani kazini kaingia katika mashaka. Angalia watu ambao wanakunywa pombe, wanaona mtu fulani kwenye pombe karibu kwa maisha yake, karibu familia yake, kapata maajali, kapata adhabu hatari moja mbili tatu. Hawaoni wale watu ambao wao wanakimbilia dunia, hawaoni kwamba hawana utulivu. Asubuhi na jioni mtu anakwenda mbio na pirika za ulimwengu. Shehe, huoni? Anasema wana macho hawa hawaoni. Manake hebu angalia, hebu leo kila mmoja tunafahamu sisi, wallahi wallahi thumma wallahi, hata mtu ajifahamu kiasi gani, lakini mtu mwenye kuishi katika mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja huwa anatamani maisha yake. Kila mmoja akikaa kimwangalia ule utulivu anaopata katika maisha yake, ibada yake imetulia, akhlaki zake zimetulia, wallahi tunapenda, tunapenda. Lakini anasema hamuoni, lahum ayunu la yubsiruna biha, wana macho hawa wanaona hali inavyokuwepo, wanaona walifuata mwongozo wa Allah wako vipi, na wanaona wale wanaoikimbilia dunia wana matamani hali zao ziko vipi. Leo angalia dunia, watu walikuwa na stress. Leo angalia maradhi mbalimbali, leo vijana wadogo wanaumwa na maradhi mbalimbali. Kwa sababu nini? Stress ya dunia. Lahum ayunu la yubsiruna biha, hamuoni. Leo kataka wewe ujenge majumba, wenye majumba huwaoni, majumba makubwa ndani ya jumba limelala, jumba kubwa, mtu kalala chumba chake kimoja tu, chumba cha pili kuna mfanyakazi, hana raha, usingizi hapati, hamuoni. Allah anasema wale wakimbia dunia hawaoni kama wanaondoka, watu wanamalizika. Wewe bado unakimbia dunia. Angalia wangapi hii dunia waliokwenda kaikimbilia kaikusanya, wameishia wapi? Wakaingia mbio, mwisho wake umeishia nini? Majumba, magari na yuko wapi? Kuna wale ambao katika dunia hiyo wameondoka kaviacha, na kuna wale waliokimbilia hii dunia wakaikusanya, na wao ile dunia hivyo katika ulimwengu huu dunia ikakimbia. Hamuoni? Asema hawa na macho lakini hawaoni.
Hawa Allah subhanahu wa ta'ala tutajaza katika jahannam kwanza. Hawa ni sifa ya pili kwamba na macho lakini hawayaoni. Allah anataka sisi tuangalie kwa jicho la uhalisia. Allah subhanahu wa ta'ala kaita hii dunia mataul ghurur, ya udanganyifu, lakini sisi vipi tunaipapia dunia? Allah anasema haya matamanio, hii dunia ni hizi tunazo starehe za udanganyifu, lakini angalia sisi leo dunia tunavyoipalilia, hatuoni kama ni udanganyifu. Kila mmoja akae afanye fikra na tafakur, kila mmoja akae angalie hii dunia Allah hajaweka sehemu ya starehe, bali dunia ni sehemu ya mtihani. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu, afule pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.